Na ndugu watazamaji wa channel yetu MWK TV, acha tukuoneshe jinsi maji kabisa yamehasiri nafasi hii ambayo ni ya mpaka wa boda ya Burundi na Kongo, ambapo hapa tuko kwenye maeneo ya Kavimvira, ambapo ni boda sio bandari, kwa sababu maji ni mengi sana na imefanya hata magari zimoja zinaharibika na zingine kufa katika maji hii. Na ukiona vile vile hapa kuna kwa magari ambazo huwa zinasomba watu, kila mtu huwa analipa 1500 kupita ndani ya gari hizi ambazo zinakuwa zinavusha watu maji. Ndugu mtazamaji, angalia kuna kwa pilika pilika nyingi sana, ili tuangalie jinsi wakuu viongozi je watajibu kuhusu tatizo hili, na angalia jinsi kazi inavyoendelea ya ujenzi wa barabara ambao wanafanya, wanaweka kwanza udongo kufuatana kwa viongozi je waliosema kwamba barabara hii inahitajika kufanyika miezi 18 ili watengeneze barabara hii ya mpaka kati ya Kavimvira hadi huko kwenye bandari ya Kalundu. Na angalia jinsi kabisa hapa kwenye boda kuna watu wengi sana kabisa wanakuwa kijipakia kwenye magari makubwa makubwa ambayo zinaitwa Land Cruiser, ambazo ni gari ambazo zinakuwa zikipita katika maji hii, na zingine gari huwa zinaharibika katika maji hii. Na ndugu mtazamaji, endelea kufuatana pamoja nasi uangalie jinsi maji kabisa inahasi, angalia jinsi inaharibisha boda. Yaani ni tatizo kabisa kubwa sana kwa wananchi. Inatakiwa sana viongozi wanahitajika kujibu sana kwa matatizo hii ya raia ambao wanakuwa kila siku wanatatizwa nayo. Ukiangalia vile vile pesa zinakuwa ziko nyingi sana. Kila wakati wanalipa pesa ya kutoka kwanza kupata kwanza ya nauli na nyingine vile vile kulipa gari ambayo itakupitia katika maji hii. Endelea pamoja nasi ndugu mtazamaji wa channel yetu ya MWK TV. Ndugu mtazamaji, nakuwa na mzee hapa ambaye anakuwa ni mlemavu, anafanya kazi vile vile ya kupitisha bidhaa hapa kwenye mpaka hii ya Burundi na Kongo, ambapo ni hapa Kavimvira. Jambo mzee.
Jambo sana, tunahangaika sana, haya maya yanatutesa sana, tunaugua mabironda mu magulu.
Ndio. Ndio.
Sasa bwana, tunasikia taa haya.
Ndio. Na tangu wewe unapita maji na kwa siku ngapi ndipo unaweza kupitia maji?
Mwezi wote.
Ndio.
Mwezi wote.
Ndio. Unasema nini kwa viongozi ndio wajibu kwa tatizo?
Tunataka viongozi wa hii sehemu baangalie kabisa ya maji ya toshi, batujenge barabara, hamuna shida.
Ndio.
Unaona na vyakula tunapitisha hapa kufika kule mu masoko ya ngini.
Ndio. Ndio.
Sasa batufanyizie vizuri, batengeneze barabara.
Ndio. Na mbali na hii kazi unafanya kazi nyingine?
Mie hakuna kazi ingine, ni kazi yangu ni ndoo hii.
Ndio. Ndio. Je, kazi inaridhisha kweli familia yako?
Familia yangu inakula sawa, inakula sawa, lakini unaona tuko tunahangaika kwa juu haya mai.
Ndio. Ndio.
Franga ni ndogo kuzidi zenye tunapata.
Ndio. Na ndugu mtazamaji, nakuwa na mwingine kijana hapa. Ujambo kijana?
Jambo sana mtamaa.
Unaweza kutambulisha?
Ndio, mimi naitwa kwa jina la Demonga Shalome, mimi nilipacha
Ndio. Uko mkaaji wa wapi?
wa Kilomeni.
Ndio. Na unafanya kazi gani hapa kwenye mpaka?
Nafanya activity kidogo kidogo kwa sababu ya maji napeleka hata mtu mgongoni na kule ile kidogo inapatikana.
Ndio. Ndio. Kwa upande wako unaweza pendelea kazi iendelee yako ya maji na basi jengi barabara?
Hapana, naweza penda wajenge barabara kwa sababu wakijenga barabara wanatuletea maendeleo ya vile yetu.
Unadhani kwamba unaweza pata tena pesa wakati unasema kwamba hii inakusaidia kupata kidogo kidogo?
Ndiyo, nguvu yangu ni pesa kwa sababu niko hai na uhai ni pesa, nguvu ni pesa, uhai ni pesa. Sababu bado ningali hai, nitaendelea kutafuta na vingine vingine nitapata pesa tu.
Ujambo kaka?
Salama.
Wewe unakuwa na wote unaona kwa tembelea gari kwenye maji. Kwa upande wako unaweza ukapendelea tatizo endelee na muendelee kutumika vizuri?
Hii tatizo tunaona wanakuwa mbali, tunakuwa mbali, wanataka kumaliza. Tunakuwa mbali wanakuwa kumaliza, lakini gari zinasumbuka sana. Kama mimi juzi nilikata semi axe mbili.
Unaweza ambia viongozi nini? Na je, tatizo hili kweli ilikuwa ni ya dharura kusaidia raia?
Watusaidie sana juu hii tatizo hii, haya mai yako na ugonjwa. Cha kwanza yako na ugonjwa, cha pili tena anatuharibishia magari sana. Na watu wenye tuko tunaleta wamoja wako wanatutukana, wengine hawalipi. Wanaenda wakulipa.
Tunashukuru sana.
Ndio.
Asante. Jambo mama.
Jambo sana.
Ndio, unakuwa mkaji wa Kongo ama Burundi? Tunaona uko kwenye mpaka wa Kongo na Burundi.
Niko mkaaji wa Kongo.
Ndio. Na tangu mnaanza pita kwenye tatizo hili la maji, mnasumbuka na nini hasa?
Maji natusumbua.
Na usafiri unapatikana
Usafiri wapi? Na usafiri inakuwa ni magumu sana.
Je, gharama imepanda?
Inapanda, gharama inapanda sana.
Na mnaanza lipa ngapi tangu zamani na kwa leo?
Mbele nilikuwa tunalipa kidogo tu na tunaenda 2000 na tunafika kule, lakini leo tunalipa 10,000.
Pole sana mama. Unaweza kuambia viongozi nini kuhusu hii tatizo ya maji?
Mwenjo muambie gisi baangalie gisi ya kutumalizia hii maji.
Naam, ndugu watazamaji wa channel yetu Mwana Weka TV, baada ya kuzungumza na raia mojawapo ambao wanavuka kwenye mpaka huu wa Kongo na Burundi ambapo kuna matatizo ya maji kabisa hapa Kavimvira, unakutana Nyangara pamoja na ziwa Tanganyika vimekutana pamoja na inaleta tatizo kweli ya maji mengi. Magari zinaharibika na raia wanasema kwamba nauli inakuwa nyingi sana. Wanalipa 1500 kulipa kwanza ndani ya gari, kulipa kwenda na kurudia 1500 na bado nauli kwanza ambayo ni atikie sasa vile wakati unapotembea. Na vile vile ukiangalia barabara hivi inaanza jengwa na viongozi, lakini wanaweka mchanga kwanza ili kujibu kwanza kwa matatizo hii ya raia. Viongozi wanatakiwa kujibu kwa raia kwa sababu ni matatizo kweli inakumba kabisa, inatatiza kwanza na maji. Maji ni mengi sana, hata mimi mtangazaji ambao kabisa nazungumza hapa, viatu vimeroana kwa sababu ya maji. Na ndugu watazamaji wa channel ya Mwaweka TV, natumai umeona sana mengi sana kuhusu maji hii ambayo kweli ni tatizo kabisa, tatizo kubwa sana kabisa, na mpori inakuwa nyingi sana hapa kwenye mpaka wa Kongo na Burundi. Mimi ni Roger Soko Rafael, nyuma kamera ulikuwa na GBM. Usikose kushare na kusubscribe kwenye channel yetu ya Mwana Weka TV ili kuwa kwanza kila wakati kupata vitu vyetu vipya. Asante kwa muda wako.